Tabia mojawapo ya maneno ama neno ambalo unalitamka kwa kinywa chako ni mbegu. Na kama maneno ni mbegu, huwa yanaota. Mbegu yoyote ina sifa ya kuzaa. Na mbegu, ukipanda mbegu moja, huwa inazaa mara nyingi zaidi ya ile uliyopanda. Unaweza ongea neno moja leo na yamkini au kuliongea kwa userious, lakini lile neno kwa sababu lina nguvu ndani yake, lakini kwa sababu lile neno ni mbegu, inatengeneza vitu vingine ama matokeo mengine zaidi ya namna ambavyo uliongea. Uzima na mauti upo katika uwezo wa ulimi. Amen. Kama uzima na mauti upo katika uwezo wa ulimi, manake neno lako lina uwezo wa kuzaa uzima na neno lako lina uwezo wa kuzaa mauti. Kwa nini unaweza kuzaa mauti? Manake kinywa chako ama maneno yako ni mbegu, na ndio maana ina uwezo wa kuzaa. Amen. Kitu kinachozaa, kinachoongezeka, manake ni mbegu. Haleluya. Kuna mtu anaweza jiuliza kwa nini anasema neno ni mbegu? Wakati Yesu anaongea na wanafunzi wake, naomba nisomee Marko 4 mstari wake wa 3. Wakati ambapo Yesu anaongea habari ya mpanzi kupanda mbegu, amen, alisema mbegu ambazo zinadondoka kwenye udongo mzuri zinafanyaje? Zinazaa. Lakini zile ambazo zinadondoka kwenye mawe zinafanyaje? Zinakauka. Na zile ambazo zinadondoka kwenye miba, miba huisonga songa, na mwisho wa siku zile hufanyaje? Hufa. Yaani ile mimea huwa haikui, inakufa. Lakini ukisoma mstari wa 14 anasema hilo neno ni mbegu. Amen. Na hapa alikuwa anaongea habari ya neno la Mungu. Kama alikuwa anaongea habari ya neno la Mungu, na mimi na wewe tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa mfanano wa Mungu. Maana yake maneno yetu tunaweza tukayaongea na yale maneno yakawa ni mbegu. Inategemea unayemtamkia ni nani. Kuna mtu utakayemtamkia aidha ni maneno mabaya, na ndani yake akawa na nguvu ya Mungu ya kuresist yale maneno yasiwe na nguvu ndani yake, na yale maneno hayataota, hayatazaa matokeo. Lakini wengi wetu tunatamkiwa maneno, na bahati mbaya sana maneno tunayotamkiwa yanapata rutuba ya misingi ya kifamilia. Manake kwenye familia walishasema hakuna kuolewa, kwenye familia walishasema hakuna kushika hela, kwenye familia walishasema hakuna kumtumikia Mungu, kwenye familia walishasema kwetu hakuna tajiri, hakuna kuendesha gari. Na bahati mbaya unakutana na mtu barabarani, mmekosana kidogo, anakwambia uone kama utaolewa. Na kwa sababu ndani ya familia iko misingi inayozuia ndoa, ndoa unajikuta yale maneno yamevaa mwili na yamezaa matunda. Na ni ukweli umekaa muda mrefu haujaolewa, na kila wakati unapojaribu kuanzisha mahusiano, unapojaribu kuingia kwenye mahusiano, yale mahusiano yanaishia njiani. Ni kwa sababu yako maneno ambayo ni mbegu imepandwa ndani yako na imechipua. Unaweza ongea leo na ukaona ni kitu cha kawaida, lakini ile ni mbegu umeipanda, iko siku itachipuka tu. Unaweza mtamkia mtoto leo na ukajua labda tu unamkemea, ukajua tu labda unamfokea, kumbe ni mbegu umeipanda na baadaye utaiona. Haleluya. Wazazi tujiangalie sana wakati ambapo tunaongea ongea vitu, tumwambie Mungu atusaidie aweze kurekebisha vinywa vyetu ili tupande mbegu iliyo njema. Amen. Tupande mbegu iliyo njema kwa watoto wetu ili baadaye tuvune. Maana Biblia inasema apandacho mtu anafanyaje? Anavuna. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya, ukipanda mauti utavuna mauti pia. Bwana akusaidie mchana wa leo, kinywa chako kiwe na nguvu ya uzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kinywa kimepewa nguvu ama kimebeba nguvu ya uumbaji. Maneno yamebeba nguvu ya uumbaji.
Wakati ambapo Mungu anaiumba dunia, alisema, alitamka, na kila alichotamka kilikuwa. Wakati ambapo Mungu anamuumba mwanadamu, alisema na tumfanye mtu. Na baada ya kusema hivyo mtu akafanyika. Maana yake mimi na wewe tuna uwezo wa kutamka kitu na kile kitu kikawa. Tuna uwezo wa kusema kitu na kile kitu kikawa, kwa sababu Mungu ameweka nguvu ya uumbaji kwenye vinywa vyetu. Shetani anaelewa kabisa kwa kinywa chako unaweza kiri mafanikio na mafanikio yakakufuata. Kwa kinywa chako unaweza kiri uzima na uzima ukakufuata. Kwa kinywa chako unaweza tamka baraka kwa watoto wako na baraka zikawafuata. Na kwa sababu hiyo anaharibu kinywa, kwa sababu anajua una uwezo wa kuumba. Wengi leo tunaishi matokeo ya maneno ya vinywa vyetu. Ni kwa nini tunaishi matokeo? Ni kwa sababu tuliumba tukasema. Ulisema sijui kama mimi nitafanikiwa. Hivi kweli hapa nitatoboa? Na ni ukweli unafanya hivi. Haufanyaje? Hautoboi. Kwa sababu ndani yako umeshakuwa na mashaka, hauna imani ya kama unaweza kufanikiwa, hauna imani kama unaweza ukatoboa, hauna imani kama hiyo biashara inaweza ikainuka, hauna imani kama watoto wako wanaweza kukombolewa tena, hauna imani kama watoto wako wanaweza kuwa sawa tena, hauna imani kama watoto wako wanaweza kubadilika tena. Na kwa sababu hiyo umewaumbia roho ya mateso kwa kinywa chako. Biblia inasema unavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa nini namna unavyojiona ndivyo unavyokuwa? Maanake unajiumbia. Yaani kuna picha ukiitengeneza ndani yako, ile picha lazima inadhihirika mwilini. Maana namna unavyojiona ndani ndivyo utakavyokuwa. Ukiona mtoto wako ni mbwa, tabia za mbwa mbwa zitamfuata. Maana umeona yuko hivyo na ukasema na ukamtamkia. Na zile roho ambazo ziko ndani ya familia zinazotesa maisha yetu zinamvaa yule mtoto na zinaanza kumpandikiza tabia mbaya. Lakini cha kwanza ni nani alianza kusema? Kwa hivyo tunaombea kinywa chako leo ili nguvu ya uumbaji ambayo Mungu aliiachilia kwenye kinywa chako iweze kufanya kazi ndani yako, uweze kuumba mafanikio, uweze kuumba baraka, uweze kuumba ndoa, uweze kuumba watoto, uweze kuumba kitu chochote kizuri ambacho unatamani kitendeke maishani mwako kwa namna ambavyo utakuwa unaongea. Tunaombea kinywa chako ili hizo roho za kusitasita, hizo roho za kushindwa, hizo roho za kujiona uwezi zisiweze kupata nafasi ndani yako kupitia kinywa chako. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kinywa kina nguvu ya uumbaji. Mungu aliweka nguvu ya uumbaji kwenye kinywa cha mwanadamu. Waebrania 11 mstari wake wa 3. Yes.
Neno linasema, kwa imani twafahamu ya kuwa
Kwa imani twafahamu ya kuwa
ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu,
ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri.
Amen.
Na sisi hivi tulivyo tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tuna uwezo wa kusema magonjwa toka ndani yangu na magonjwa yakaondoka. Tuna uwezo wa kusema sisi ni matajiri na neema ya utajiri ikatufuata. Tuna uwezo wa kusema huzuni una nafasi ndani yangu na amani ikakaa ndani yako. Kwa sababu gani? Mungu aliweka nguvu ya uumbaji kwenye kinywa chako. Ni mambo gani ya kuzingatia ili maneno yako yawe ya baraka, maneno yako yawe na mafanikio, maneno yako yawe ni maneno yatakayotengeneza msingi mpya maishani mwako? Amen. Cha kwanza ni kuzuia ulimi wako kusema mabaya. Kataa kujitamkia mabaya ndani yako. Haijalishi ni nini unakipitia, kiri ushindi. Haijalishi ni hali gani unaipitia, tangaza ushindi. Kataa kusema maneno ya mauti. Kataa kutamka maneno ya kushindwa. Kataa kusema umasikini. Kataa kukiri magonjwa. Kataa kukiri kushindwa. Haleluya. Zuia ulimi wako kusema mabaya.
Ukizuia ulimi wako kusema mabaya, automatically utatamka mema. Hata kama hali inakuonyesha kabisa hapa umemalizika, kiri ushindi na Mungu atakutoa hapo. Kama Daudi anasema hata katika bonde la uvuli wa mauti hataogopa mabaya. Maanake hata dakika ya mwisho anapoona ya kwamba hapa ninakufa, hapa sitapumua tena, hapa sitatoka tena, kiri uzima. Kwenye hiyo hiyo kukiri uzima utachomoka kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Mazingira yoyote yasikufanye ukatamka mabaya kwa kinywa chako.
Amen.
Zuia ulimi wako. Efeso 4:29.
Neno la Mungu linasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu,
Aha. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu,
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji,
bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji,
ili liwape neema wanaosikia.
ili liwape neema wanaosikia.
Amen.
Ili kinywa chako kiweze kutamka mema, kiwe na nguvu ya kutamka mema, hakikisha unajaza neno la Mungu ndani yako. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Neno la Mungu ni moto ulao. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu likikaa ndani yetu, manake wakati wowote ambapo roho yeyote ya shetani itaingia ndani yetu ili kuharibu maisha yetu kupitia vinywa vyetu, neno la Mungu linachoma. Neno la Mungu ni upanga, litakatakata na kuharibu kila nguvu ya shetani ambayo inaharibu maisha yetu, ambayo inaharibu vinywa vyetu, ambayo inaharibu hatima zetu. Hata kama unapita jaribu la namna gani, hata kama unapita hali mbaya namna gani, hata kama unapita hali ambayo unaona iko kawaida haiwezekani, kwa sababu neno la Mungu liko ndani yako na neno la Mungu limejaa tumaini, neno la Mungu ni uzima, hautatamka mabaya.